Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo tukafahamu kitu fulani. China, Urusi, Marekani wote wanatuma vyombo kwenda katika sayari ya Mars. China atakapotuma inakuwa ni chombo cha pili, Urusi inakuwa ndio mara yake ya kwanza kwenda Mars, lakini Marekani inakuwa mara yake ya nne kwenda Mars. Wakati huo mwaka 2023 mataifa hayo yote yana mpango wa kutuma chombo chenye mwanadamu ndani yake kwenda sayari ya Mars. Lakini hapa tunashuhudia utumaji wa chombo kwenda katika sayari ya Mars. Hebu tuone inakuwaje, mtanange unavyokuwa mwanzo mwisho, twende tuone. Hapo ni sehemu ambayo inaitwa Launch Center. Hapo ni Kennedy Space Center nchini Marekani. Tukio la urushaji wa vyombo kwenda katika anga za juu na sayari za nje ya dunia, sayari ya Mars ikiwemo, ni tukio ambalo watu wengi hupenda kuliona na kulishuhudia. Hivyo huwa ni tukio ambalo watu wengi husogea, sio tu waandishi na watafiti, bali pia hata raia wa kawaida huja kama kutalii. Hutakiwa kulipa kiingilio kikubwa kuweza kuingia ndani kwenda kushuhudia tukio zima ambapo chombo kinatumwa. Hapa ni chombo wakati kinaendelea kupasha ili kiweze kuchomoka. Hicho chombo kimeshalipuka na sasa kinataka kianze kupanda. Hicho chopa inainuka hiyo. Safari moja kilomita kama milioni 146 ndiko kinakoelekea chombo hicho. Ndiko iliko sayari ya Mars umbali kutoka duniani kilomita milioni 146, na hapo ni kipindi cha wanachokiita kipindi ambacho dunia iko karibu zaidi na Mars wakati ikijizungusha. Ndio kipindi ambacho kunakuwa na kilomita hizo, lakini zaidi hapo zinaenda mpaka 180 dunia ikiwa imezunguka katika muhimili wake, ikiwa mbali zaidi na Mars inakuwa zaidi ya kilomita milioni 170. Hebu tizama, chombo kinazidi kwenda juu. Hapo sasa kinazidi kuongeza kasi, yani kilipotoka kimetoka na kasi, lakini kinapozidi kupaa kinapanda kasi. Kimetoka na kasi na spidi ya kama kilomita 5,000 kwa saa, lakini kinapozidi kwenda kita accelerate mpaka kilomita 13,000 kwa saa. Baadaye kitaenda mpaka miles 28,700 kwa saa, ambayo ni zaidi ya spidi ya dunia kulizunguka jua. Kwa hiyo itabidi kiwe na spidi kali zaidi. Hiyo ni spidi pia zaidi hata ya Mars yenyewe inapozunguka jua, na lazima kiwe na spidi kali kuliko sayari zenyewe ili kiweze kutua kwenye hizo sayari, maana kikiwa na spidi ndogo hakiwezi hata kuzikuta. Tizama kinavyozidi kwenda sasa. Hapo walioko chini duniani, waliobaki katika ardhi, wanaona nini? Wanaona tu mwanga nyuma yao kama hivyo, wanaona mwanga na moshi kwamba chombo inapotea, lakini kwa kuwa tuko pamoja tunaendelea kuona, tutaendelea kuona mpaka kinaenda kutua katika ardhi yenye udongo mwekundu. Huwaga inakuwaje? Tukaone huwa inakuwaje tukio zima. Chombo kinazidi kwenda mpaka inafika kipindi watu waliobaki chini wanaanza kuona vitu kama nukta nukta tu juu, hawakioni chochote katika anga zaidi ya vijinukta nukta kadhaa, kwa sababu chombo kinakuwa kiko tayari anga za juu mno. Hapo tayari booster au rocket booster ambazo zinasaidia kuiboost rocket itoke mwanzoni zinaachiwa, maana sasa zikienda ni mizigo, inabidi chombo iwe nyepesi, ibebe vitu vya msingi tu. Kumbuka humo ndani imebeba vitu vingi ikiwemo rover pamoja na vifaa vingine vya tafiti. Waliobaki chini sasa wanaona kitu kidogo sana, waoni chochote. Sayari inayotafutwa ni hiyo hapo, sayari yenye udongo mwekundu, sayari ya Mars. Namna ambavyo chombo hiki hutua katika sayari ya Mars ndiyo namna ambayo nataka tukaione au tufahamu. Wakati chombo kimeshatembea sana katika anga za juu ambazo zina giza sana, ambazo ni vacuum, basi kinapoingia katika sayari ya Mars ambapo sio vacuum, kuna hewa, lazima kipingane na hewa ile. Kwa hivyo lazima utokee kama msuguano mkali sana ambao hutengeneza joto jingi, lakini chombo hichi kimetengenezwa kwa namna ambayo kinastahimili joto hilo. Tayari kinaendelea kuishukia sayari ya Mars kama hivyo. Kinapokaribia basi kinafungua mvuli mmoja au parashuti moja Kuhakikisha kwamba kinapungua spidi. Parashuti hiyo inasaidia chombo hichi kupungua spidi ili kisiweze kwenda kujibamiza kinapotua, bali kikatue kwa urahisi, kitu kinachoitwa soft landing. Wakati kinakaribia kutua pia basi kinafunguka kama, na hapo ndipo kinaachia mashine maalum ambayo inaitwa rover carrier. Hiyo rover carrier inakuwa imebeba rover ndani yake. Hii ndio itakayoitua rover. Tizama inavyofanya. Hii ndio itakayoitua rover. Yaani rover ndio chombo chenyewe kinachoenda kufanya tafiti katika sayari ya Mars. Kwa hiyo hiyo ndio rover carrier itakiacha chombo hicho na ndio itakayokuja kukibeba tena kurudi nacho duniani. Hapo ndio rover carrier inakishusha. Rover carrier inasetiwa ikatue sehemu penye mlima, kisha ianze kujichaji kuanzia sola mpaka hiki chombo kitakapomaliza tafiti, inarudi kukichukua kurudi nacho duniani. Hebu tizama, hapo ndiyo Mars Martians. Unaambiwa ni sayari yenye udongo mwekundu, isiyokuwa na kiumbe hai chochote, isiyokuwa na tone hata la maji, isiyokuwa na mvua, isiyokuwa na hewa ya oksijeni wala mumea. Haina hata binadamu, hata nzi. Kwa kifupi, kule kelele pekee utakayoisikia ni kelele ya upepo ukivuma na si vinginevyo. Lakini rover hii itaongozana na helikopta maalum ambayo inaitwa Mars Copter. Hiyo hapo. Hii Mars Copter ni helikopta ambayo kazi yake ni kupiga picha tu katika sayari ya Mars. Unaweza kuiona. Wakati rover carrier pia kazi yake ni kupiga picha na kuibeba rover na kuendelea kupiga picha. Lakini pia Mars Copter ni kazi yake nayo ni kupiga picha. Rover nayo itakuwa na kamera pamoja na vifaa mbalimbali vya kuendelea kufanya tafiti. Wakati rover ikiendelea kufanya tafiti, kopta maalum hii itakuwa ikiendelea kupiga picha mbalimbali katika ardhi ya Mars, katika Martian land. Lakini pia kazi yake nyingine itakuwa ni kuendelea kuirekodi rover ikifanya tafiti ili kuweza kujua kama rover inaendelea vizuri katika tafiti zake. Mars helicopter.
Same way, the Mars helicopter is designed to show that we can fly powered helicopter flight in the Martian atmosphere.
Na vyote hivi vifaa vimetengenezwa katika maabara ya NASA inayoitwa NASA Jet Propulsion Laboratory. Ni vifaa ambavyo kazi yake ni kuhakikisha mwanadamu anafanikiwa kufanya tafiti katika sayari ya Mars na ikibidi kuanzisha maisha katika sayari
About 3 meters, and we'll hover there, and then we'll come down again. And that will be the first, really major milestone.
Most of our flights will be at the 3 to 5 meter height.
yenye udongo mwekundu.
Probably go out, 50, 70 meters and come back.
Baada ya kuona tafiti hizi na kuona kinachoendelea huko NASA, huko ESA, huko Roscosmos, kwenye mataifa makubwa Marekani, China na Urusi.
In successive flights, we'll probably push that further, try to go further. So our doing exactly the right thing, even right now when it's bolted onto the Perseverance rover.
Tuambie unasemaje?
So there's a very good
Hapa na kuonyesha kidogo maabara wakiendelea kufanya utengenezaji wa vifaa, maana hivi vitu ni halisi sana, ndivyo kweli vinaenda kutokea.
What's really most important is everything we're learning here is for the future rotorcraft systems that we want to introduce into space.
Unasemaje kuhusu tafiti za mwanadamu na kutaka maisha nje ya dunia? Wewe unakubali? What do you think? Like and subscribe.